Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Haleluya. Basi namshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Naamini kabisa kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ataenda kukifanya kwenye maisha yetu tena siku ya leo. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa uaminifu wako e Bwana, asante na kwa fadhili zako, asante kwa neema yako e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha neno e Mungu liye hai. Mungu, unapoachilia hili neno, ninaomba ukanijalie mtoto wako na mtumishi wako kusema katika hekima yote e Bwana na mafunuo yote sawa sawa na vile unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba ukawe pamoja na mimi, ukanipe kusema, unipe usemi ambao unatakiwa kuwa nao e Bwana katika somo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa, usimpite e Bwana, kupitia neno hili ukakutane na maisha yake tena leo, ukakutane na maisha yake tena leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tulianza kujifunza somo linalohusiana na sadaka wiki mbili zilizopita, na mimi natamani kuendelea nalo tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze jambo hili. Nataka tujifunze jambo hili. Unaweza ukakutana na Mungu kupitia utoaji wako wa sadaka. Andika tu hivyo hivyo. Unaweza kukutana na Mungu kupitia utoaji wako wa sadaka. Unaweza kukutana na Mungu kupitia utoaji wako wa sadaka. Haleluya. Fungua kitabu cha Waebrania. I mean kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Tutamsoma sana Ibrahimu, ndio maana imenijia Waebrania. Haleluya. Kwa hiyo fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Sura ya 18 nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma tu kwa haraka haraka. Neno la Mungu linasema, basi Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuikanda. Akatwaa siagi na maziwa, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Ukisoma mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nikawa na tafakari, kwa nini Mungu aliamua kumtokea kwenye hili eneo? Anasema alimtokea karibu na mialoni ya Mamre. He appeared. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kutokea na kumwendea mtu. Anaposema alimtokea, Bwana alimtokea, manake Bwana alishuka kutoka mbinguni akafikia kwenye hili eneo la Mamre. Kwa hiyo nikawa na tafakari, kwa nini Mungu aliamua kumtokea kwenye hili eneo? Nikaja kugundua hili eneo ni eneo ambalo Ibrahimu baada ya kutoka Misri alijenga madhabahu. Alijenga madhabahu. Katika pointi ya kwanza, ili Mungu akutembelee lazima uwe na madhabahu uliyoijenga au kujiungamanisha nayo. Madhabahu ni mlango wa kiroho unayompa Mungu nafasi ya kuonana na mtu. Iwe Mungu huyu wa kwetu, iwe na miungu mingine. Ili uweze kukutana nayo hiyo miungu, lazima kuwepo na madhabahu. Lakini madhabahu, hii ni maana ya pili ya madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu ameamua kukaa ili kuweza kuonana na mtu. Ni kweli kabisa Mungu anaweza kuonana na mtu yoyote bila madhabahu yoyote. Si mara nyingi sana huwa inatokea. Mara nyingi sana Mungu anaonana na watu kupitia madhabahu walioijenga au waliojiungamanisha nayo. Ndio maana Mungu akitokea kwako mara ya kwanza, usipomjengea madhabahu, wakati mwingine ni ngumu sana kuendelea kujitokeza kwako. Kwa sababu unapojenga madhabahu ni ishara ya kumwonyesha Mungu kwamba unahitaji kuendelea kuonana naye, lakini unahitaji akae hapo. Unapojenga madhabahu ni ishara kwa Mungu. Ndio maana madhabahu anayejenga ni mwanadamu. Ni ishara kwa Mungu kwamba hutaki tu uwe unaonana tu na Mungu, lakini unataka uwe unaonana naye mara kwa mara, lakini pia akae mahali ulipo. Ndio maana ukisoma kwa habari ya madhabahu ile aliyojenga Musa, utakuta neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Musa ajenge madhabahu ili Mungu apate kukaa katikati yao. Kwa hiyo ili Mungu apate kukaa katikati yako, lazima ujifunze kumjengea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa Ibrahimu wakati baada ya kutoka Misri alimjengea Bwana madhabahu, na ile madhabahu ilimpa fursa Mungu ya kumtembelea Ibrahimu. Ilikuwa ni mlango mkubwa wa Mungu kumtembelea Ibrahimu. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye amejiungamanisha na madhabahu au amemjengea Bwana na madhabahu, manake katika ulimwengu wa roho amempa Mungu fursa au amefungua mlango wa Mungu kuja kumtembelea kwenye maisha yake.
wa Mungu kuja kumtembelea kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama hakuna madhabahu yoyote ambayo umejiungamanisha nayo, au hakuna madhabahu yoyote ambayo ushawahi kuijenga, maana yake malango yako ya kiroho ya Mungu kukutembelea wewe hayajawa wazi bado. Utakapojifunza kumjengea Mungu madhabahu, utakapokuwa umejiunganisha na madhabahu ya Mungu, utakuwa umeweka mlango katika ulimwengu wa roho. Utakuwa umempa Mungu fursa ya kuja kukutembelea wewe mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona pia hata kina Isaka, kina Yakobo, angalia kwa nini Mungu alikuwa anawatembelea wao. Alikuwa anawatembelea kwa sababu kuna madhabahu ambayo baba yao aliwaunganisha nayo. Kwa ile madhabahu ikawa inafungua mlango, inampa Yakobo, inampa Isaka nafasi ya Mungu kuja kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Andika pointi ya pili. Andika pointi ya pili. Ili Mungu akutembelee, atakuandaa kwanza. Biblia inasema alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Ule mstari wa kwanza, tupo tu mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Kwa hiyo Mungu alimtembelea Ibrahimu alipokuwa ameketi malangoni. Hebu nenda kitabu cha hicho cha Mwanzo mlango wa 19. Mwanzo mlango wa 19. Biblia inasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Nilikuwa najiuliza sana, ni kitu gani ambacho kilimsukuma Ibrahimu kwenda kukaa malangoni wakati huu? Lakini pia nikajiuliza, kitu gani pia kilimsukuma Lutu kwenda kukaa malangoni? Kwa sababu naona kama Ibrahimu angekuwa ndani, maanake asingewaona wale watu watatu. Lakini kama pia Lutu angekuwa nyumbani kwake, asingewaona wale malaika. Kitu gani kilimsukuma Ibrahimu saa hiyo aone, saa hizi sitaki kukaa ndani, natakiwa nikae kwenye huu mlango? Na kitu gani kilimsukuma Lutu kwenda pia kukaa malangoni? Mungu akitaka kuonana na wewe, kitu cha kwanza ambacho atakifanya, atakuandaa. Kwa hiyo hawa ndani yao kuna kiu iliingia ya kukaa kwenye yale malango. Biblia inasema Ibrahim alikaa kwenye mlango wa hema yake, lakini Lutu alikaa kwenye malango ya mji wa Sodoma na Gomora. Mungu aliweka hiyo kiu ndani yao ya wao kwenda kukaa kwenye yale maeneo. Kwa hiyo sasa, kama Mungu akitaka kukutembelea wewe sasa hivi, maybe anataka kukutembelea kwenye eneo la kazi, atakusukuma kukaa kwenye hilo lango. Maana yake utaanza ndani yako kusikia kuliombea sana isivyo kawaida, Eneo la kazi. Utaanza kujisikia ndani yako kulifungia. Wakati mwingine ukuwa na mzigo kama mwanzo, lakini saa hii kuna kiu kubwa itatokea ndani yako. Au Mungu anataka kutembelea kwa habari ya ndoa. Kwa hiyo utajisikia ndani yako kuomba sana kwenye hilo eneo. Wakati mwingine una prayer point zako labda tatu, umesema haya masaa mawili niombe au ili saa moja niombe. Utajikuta ghafla hata zile prayer point zako tatu zote unaishia tu kuiombea hiyo prayer point moja. Hadi mwenyewe unashangaa inakuwaje, kwa nini naliombea sana ili eneo? Ukishaona hivyo, unatakiwa ufahamu Mungu anataka ukae kwenye hilo lango kwa sababu anataka kukutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kukaa malangoni, nikisema mfano, kukaa malangoni kwenye eneo la kazi, maana yake ni kuomba. Ni kuomba. Utasikia mzigo ndani yako. Utasikia kuombea sana eneo hilo. Ukishaona dalili ya namna hiyo, ujue Mungu anataka kukutembelea. Na kwa nini anataka ukae kwenye hayo malango? Biblia anasema ule mstari wa pili, akainua macho yake akaona na tazama. Kati ya kitu kilinishangaza hapa, Mungu amemtokea Ibrahimu, lakini Ibrahimu hakumuona. Tanielewa tu. Mungu amemtokea Ibrahimu. Mungu amemtokea Ibrahimu, lakini Ibrahimu hakumuona mpaka alipoinua macho yake. Biblia inasema akainua macho yake akaona. Kwa hiyo Mungu alitokea amesimama, lakini Ibrahimu hajamuona bado. Biblia inasema akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Sasa sijajua hawa watu watatu walisimama muda gani mbele yake, lakini Biblia inasema watu watatu walisimama mbele yake mpaka Ibrahimu alipoinua macho yake ndipo akawaona watu hawa watatu. Najaribu tu kuwaza, vipi kama angekuwa kule ndani? Maana yake angepishana na hii encounter. Kilichomsaidia kuwaona hawa watu watatu, kilichomsaidia kuonana na Mungu ni kwa sababu alikaa malangoni. Mungu anaweza akawa anataka kabisa au anakutokea mara nyingi kabisa, lakini huonani naye. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekaa ndani. Mungu ameweka kabisa ndani yako kiu kubwa ya kuliombea hilo eneo. Kuna eneo fulani kila ukiliombea unasikia tu usiache, endelea kuliombea. Usiache, endelea kuliombea. Maana yake Mungu anakusemesha, nataka kuonana na wewe kwenye hili eneo. Sasa ukiona somo la namna hili linakuja, ujue maana yake kuna visitation kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana yake Mungu anataka kuwatembelea watu. Kwa hiyo unapokaa na kuanza kuliombea hilo eneo, ghafla macho yako yatafunguka na utaona Mungu jinsi anavyokutembelea, na utaona ni eneo gani Mungu anataka akusaidie. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Anasema kwamba baada ya kuwaona hao watu watatu, kuna kitu ambacho Ibrahimu alifanya. Na Mungu anasema naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema.
Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula. Kwa sasa Ibrahimu alipowaona hawa watu watatu akapiga mbio. Alipopiga mbio, alipowafikia akainama mpaka nchi, alafu akawakaribisha nyumbani kwake, na akawaambia anataka kuwapa chakula ambacho ni sadaka. Nikawa nawaza hawa watu ilikuwa ni ngumu sana kukataa. Kwa nini ilikuwa ni ngumu sana kukataa? Kwa sababu ya style aliyotumia kuwakaribisha. Biblia inasema alipowaona alipiga mbio. Alipiga mbio, hakwenda anatembea. Lakini angalia, alipowafikia akafanya nini? Akasujudu mpaka nchi, akainama mpaka nchi, ndipo akawakaribisha. Kulikuwa hakuna namna ya watu kukataa. Kulikuwa hakuna namna ya watu kukataa. Kwa nini? Kwa namna ambavyo wamekaribishwa. Kupiga mbio na kuendea wale watu, hii ni ishara ya unyenyekevu, lakini pia ni ishara ya kuonyesha kwamba ana kiu kiasi gani wale watu waje nyumbani kwake. Siku moja nikawa najiombea muda mrefu kidogo. Nilikuwa najiombea, Mungu naomba nipe roho ya unyenyekevu. Mimi haya Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiombea, watu wamecheka. Nikawa najiombea roho ya unyenyekevu. Mungu naomba nipe unyenyekevu. Na siku moja kuna mtumishi mmoja tulikuwa naye kanisani, akawa ameniita na nilikuwa mbali kidogo. Nikajitoa, nikakuta nimetoka pale nakimbia namfuata. Alafu nikiwa nakimbia nikasema, hivi ni mimi huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana kwa sababu sio kawaida. Nikajua tu hapa kuna namna Mungu ameanza kunipa hiyo unyenyekevu. Kwa hiyo wakati Ibrahim anaenda kwa kukimbia, kitu mojawapo wale watu walichokiona kwa Ibrahim ni unyenyekevu. Lakini kitu kingine walichokiona kwa Ibrahim ni kiu alionayo ya wao kuja nyumbani kwake. Sasa nisikilize. Kutoa sadaka peke yake hakufanyi Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Huwezi ukaenda kununua baraka kwa Mungu. Kabla Mungu hajapokea sadaka yako, anaangalia kwanza hali ya moyo wako ikoje. Anaangalia moyoni mwako mkoje kwanza, ndipo anaipokea sadaka yako. Kwa hiyo unaona Mungu akienda kwa Ibrahim na kupokea ile sadaka yake ya chakula, sio tu kwa sababu ya sadaka, sio tu kwa sababu Ibrahim anataka kumpa sadaka, ila kuna vitu ambavyo Mungu aliviona kwanza ndani ya Ibrahim. Aliona unyenyekevu ndani yake. Aliona kiu ambayo Ibrahim yuko nayo na Mungu ndani yake. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri unaweza ukanunua baraka kwa Mungu kupitia sadaka yako. Huwezi ukanunua baraka kwa Mungu. Ndio maana Mungu kabla hajapokea sadaka yako anaangalia hali ya moyo wako kwanza.
Ndio maana Sauli alishawahi kutoa sadaka, lakini Mungu akamkataa. Biblia inasema, je, kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu? Anasema, je, dhabihu ni bora zaidi kuliko kutii? Kwa hiyo kinachofanya cha kwanza Mungu apokee sadaka yako, akutane na wewe unapotoa sadaka yako, ni hali ya moyo wako. Kama moyo wako umejaa kiburi, umekaa, mimi nakwambia hata utoe sadaka kiasi gani, zinakuwa zina matokeo. Zinakuwa zina matokeo. Anaangalia hali ya moyo wako. Lakini kuna kitu kingine anasema hapa. Anasema kwamba naye alipoona alipiga mbio kwa laki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Manake alisujudu. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya kutoa sadaka na kuabudu. Kusujudu ni ishara ya kuabudu. Mtu yeyote mwenye moyo wa kupenda kumwabudu Bwana, wa kupenda kumfanyia Bwana ibada, mara nyingi sana huyo mtu akitoa sadaka yake, sadaka yake inakubalika sana mbele za Mungu. Sadaka yake inakubalika sana mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuendelee ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite. Usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Nataka uangalie mstari wa 8. Biblia inasema akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Kwa hiyo Ibrahim ameandaa sadaka yake ya chakula, amewapa, alafu amesimama kwenye ule mti. Basi wakala, alafu walipokula ndipo Mungu akaanza kuongea habari za Sara kubeba mtoto. Kati ya swali ambalo nilikuwa najiuliza sana wakati natafakari hili neno, kwa nini Mungu hakuongea naye habari za Sara wakati anazaa mtoto kabla ya kumpa chakula? Kwa sababu Biblia inasema Mungu alimtokea Ibrahim. Kama Mungu alimtokea Ibrahim, maana yake kuna kitu alikuwa anataka kwenda kuongea naye. Kuna jambo ambalo alikuwa anataka kufanya kwa Ibrahim. Kwa nini anatokea alafu anasimama mbele yake, hamwambii chochote? Anaandaliwa chakula, basi hata alipopewa chakula pale anapopewa tu, kwa nini asingeongea? Kwa nini anakula kwanza chakula alafu ndipo anaanza kuongea na Ibrahim? Huyu ni Mungu, na anawaambia kila siku kwamba Mungu anatupenda, anatupenda sana. Lakini kwa nini afanye hivi? Kwa nini alipomtokea tu pale Ibrahim? Kwa nini hata hakumshtua Ibrahim, nimekutokea hapa?
Kwanza alinyamaza kimya mpaka Ibrahim alipoinua macho. Biblia inasema Mungu alitokea mbele yake. Wale watu watatu walitokea mbele yake. Na wametokea wametulia tu. Ibrahim anawakaribisha, hawaongei chochote. Anawapa chakula, hawaongei chochote. Hadi waliposhiba. Waliposhiba, usicheze na chakula. Waliposhiba wakaanza kuongea. Chakula yaani kilinisumbua sana. Inawezekanaje Mungu anakutembelea halafu haongei na wewe, hakupi maelekezo yoyote mpaka umetoa sadaka? Mungu ana ujumbe kwa ajili ya Ibrahimu na amemjia Ibrahimu, lakini hamwambii mpaka Ibrahimu ametoa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana moyoni mwako unaposikia ndani yako kiu ya kumtolea Mungu, usije ukaona tu ni kitu cha kawaida. Maana yake Mungu kuna maelekezo ambayo huwa anataka kukupa. Kuna maelekezo ya hatua nyingine huwa anataka kukupa. Na hayo maelekezo Mungu hawezi kutoa mpaka umejifunza kumtolea sadaka. Angalia, hii ilikuwa ni season mpya kwa Ibrahimu. Ibrahimu maisha yake yote alikuwa hajawahi kupata mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kingine Mungu anataka Ibrahimu aingie kipindi kingine cha kuanza kuwa na uzao. Amesha experience ahadi ya Mungu muda mrefu sana. Lakini sasa hivi Mungu anataka Ibrahimu aingie hatua nyingine ya kuanza kuona uzao. Na anamtembelea Ibrahimu akiwa kwenye hicho kipindi. Lakini kitu cha ajabu nachokishangaa, Mungu hamwambii chochote Ibrahimu mpaka Ibrahimu ametoa sadaka. Mara nyingi sana unapokuwa unataka kuingia season mpya, au mara nyingi sana unapotaka kuingia hatua nyingine, ni kipindi ambacho Mungu hao anawatembelea watu. Unataka kuingia kipindi kingine cha biashara yako, unataka kuingia kipindi kingine cha ndoa, unataka kuingia kipindi kingine cha uzao, unataka kuingia kipindi kingine, haijalishi ni kipindi gani, Mungu anawatembelea. Ukisoma habari za Lutu, Lutu naye atakiwa aingie kipindi kingine, na Mungu akamtembelea malangoni. Lakini naye angalia, wale malaika walipomtembelea hawakumwambia chochote. Walifika pale malangoni, hawakumwambia chochote mpaka alipong'ang'ana kuwakaribisha nyumbani kwake. Walipokula na wao wakalala, ndipo alipomwambia ujiponye nafsi yako utoke kwenye huu mji. Mara nyingi sana Mungu anawatembelea watu wanapotakiwa saa yao ya kuingia hatua nyingine inapokuwa imekaribia. Kuna kipindi fulani wakati namuomba Mungu, naendelea tu namtumikia Mungu Dar es Salaam. Kuna kipindi fulani ikatokea ndani yangu, nikawa najikuta yani ninaomba sana kwa habari ya utumishi, kumtumikia Mungu. Ninamwomba Mungu sana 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 sana. Sasa nikawa hata sielewi maana yake nini. Baadaye moyoni mwangu nikasikia kutoa sadaka. Na niliposikia kutoa hiyo sadaka nikamwambia tu Mungu, Mungu naomba kama unataka nikutumikie, Nipe basi details zote za utumishi ambao nataka niwe nao. Basi nikatoa sadaka yangu. Haikupita muda mrefu sana, nikaambiwa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikajua pia kwamba nitakuja huku Mwanza. Lakini angalia, nilikuwa ninaomba sana, nilikuwa naomba sana, lakini Mungu hakusema mpaka nilipokuja kutoa sadaka. Unapomtolea Mungu sadaka wakati unatakiwa kuingia hatua nyingine, kitu ambacho Mungu anakifanya huwa anaachilia maelekezo ya nini utakutana nacho huko mbele. Lakini si tu anaachilia maelekezo, anaachilia na nguvu zake kwa ajili ya kukusaidia kwenye hatua hiyo. Kwa sababu naona kabisa baadaye hapa Ibrahim anapewa maelekezo hadi ya jina ambalo atamuita mtoto. Lakini amepewa hayo maelekezo saa ngapi? Wakati anatoa sadaka. Wewe inawezekana huko hapa ndani yako kuna kiu kubwa sana ya kufanya biashara. Kuna kiu kubwa sana ya kumtumikia Mungu, lakini hujui ni biashara gani ufanye, hujui unamtumikiaje Mungu. Manake Mungu ameweka mwaliko ndani yako kwamba anataka kuonana na wewe, lakini ili upate hayo maelekezo unahitaji kutoa sadaka. Haleluya. Andika pointi nyingine. Mungu akitaka kukupeleka hatua nyingine atakupima kwanza. Naomba fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa 19.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Hey Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Amen. Biblia inasema Mungu alimjaribu nani? Ibrahim. Na alipomjaribu Ibrahim akamwambia kwamba akamtoe mwanae wa pekee sadaka ya kuteketezwa. Sasa ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza lile neno alimjaribu manake alimtest, lilikuwa ni mtihani. Sasa mtihani wowote kuna kitu unapima ndani ya mtu. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu alimjaribu Ibrahim. Kwa Mungu kuna vitu alikuwa anavitafuta ndani ya Ibrahim kama vipo au havipo. Kwa nini? Kwa sababu ukiona unaletewa mtihani, manake kuna vitu ambavyo watu wanatafuta kujua kama unavielewa. Mfano, ukimpa mtoto wa darasa la kwanza mtihani, manake unajaribu kuangalia anaweza akaenda level nyingine. Kwa hiyo kuna vitu naangalia ndani yake, ana uwezo wa kwenda level nyingine. Kwa na Mungu pia alipokuwa anamjaribu Ibrahim, kuna vitu ndani ya Ibrahim alikuwa anavitafuta. Kuna vitu ndani ya Ibrahim alikuwa anataka kujua kama vipo. Ndio maana Mungu akamjaribu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Siku zote Mungu akitaka kukupa level nyingine atakupima. Tofauti ya mitihani ya Mungu na mitihani ya shetani. Mitihani ya shetani inakurudisha nyuma. Mitihani ya Mungu, ukishindwa mtihani wa Mungu unabaki pale pale. Shetani akileta jaribu ukashindwa, unarudi nyuma. Lakini Mungu akileta mtihani ukishindwa, unabaki level ile ile. Ili Mungu naye akupeleke hatua nyingine, ataleta kwanza kwako mtihani. Kumbuka, lengo la Mungu hapa kubwa alilokuwa nalo ni kumbariki Ibrahimu kwa ukubwa sana.
Lakini hataki kuachilia hizo baraka mpaka amempima. Kuna vitu unahitaji kuwa navyo ndani yako ili uweze kukaa na baraka ya Bwana. Kwa hiyo Mungu kabla hajakubariki atapima kwanza una hivyo vitu. Kwa sababu kuna baraka zinaweza zikaja kwenye maisha yako zikakumaliza. Ni baraka kabisa nzuri kabisa, lakini ikaharibu maisha yako kabisa. Kwa hiyo Mungu kitu atakachokifanya kabla ya kukubariki atapima aone kama hivyo vitu unavyo, vile vitu ambavyo vitakusaidia kuendelea kumwabudu Mungu, kuendelea kukaa na Mungu, pamoja na Mungu kukubariki sana. Je, Mungu akikupa sasa hivi milioni 500 tu utakuendelea kuja kanisani? Kwa hiyo wewe una uhakika kama moyo wako umekaa kwamba nikipata hizo hela hutakuja kanisani, hizo hela upati mpaka umevuka huo mtihani. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Mungu akamjaribu Ibrahim. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anavitafuta ndani ya Ibrahim. Na unaona kitu ambacho Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia mtoe mtoto wako wa pekee umpendaye. Unajua at least Ishmael angekuwepo. Sasa hiyo Ishmael ashafukuzwa, unajua. Ishmael ashafukuzwa, hayupo. Alafu Mungu anamwambia mtoe Isaka. Umefukuzwa kazi ila uliweka ka saving kako. Alafu Mungu anakuambia sasa hiyo saving yako toa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza, Mungu sio kwamba anaitaka hela yako. Mungu sio kwamba anaitaka hela yako. Kuna kitu anatafuta ndani ya moyo wako ambacho hela yako imechukua. Mungu, kwani kwenye kile kitabu cha Ibrahim alipokuwa anawapa chakula wale malaika na Bwana, wale wanahitaji chakula, wale hata wasipokula wanaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kuna haja gani ya wao kula? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anamwambia Ibrahim, usitoe ng'ombe kwa sababu ng'ombe uko nao wengi sana. Usitoe kondoo kwa sababu kondoo uko nao wengi sana. Mimi nataka huyo mtoto wako. Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahim amtoe mtoto wake, alikuwa anatafuta kitu gani kwenye moyo wa Ibrahim? Kumbuka hapa Mungu anataka kumbariki Ibrahim, lakini hataki ambariki Ibrahim mpaka Ibrahim amemtoa mtoto wake. Kati ya kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwenye moyo wa Ibrahim, alikuwa anatafuta aone nani ni wa kwanza kwenye moyo wa Ibrahim, ni Mungu au ni Isaka? Kwenye maisha yako wewe, kitu gani ni cha kwanza? Mungu alikuwa anatafuta kujua ndani ya Ibrahim, je, Mungu ana nafasi ya kwanza au Isaka ndo ana nafasi ya kwanza? Kwa kitu chochote ambacho kimechukua nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, kama sio Mungu, Mungu akitaka kukubariki atakitaka hicho kitu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mungu alikuwa anataka kujua ni nani ana nafasi ya kwanza kwenye moyo wa Ibrahim. Ni Mungu au ni mali alizozipata? Ni Mungu au ni mtoto wake? Kwa hiyo akamwambia Ibrahim amtoe mwanaye.
Amtoe mwanae. Kitendo cha Ibrahim kumtoa mwanae kilikuwa kinamuonyesha Mungu ya kwamba wewe Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yangu kuliko kitu kingine chochote. Wewe Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yangu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo ili baraka za Mungu zije kwako, lazima utengeneze moyo wako kwanza. Lazima utengeneze moyo wako, uhakikishe siku zote, haijalishi fedha kiasi gani itakuja, lakini Mungu ana nafasi ya kwanza kwenye moyo. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Fedha, mali na hadi watoto wanachukuaga nafasi kwenye mioyo ya watu. Anataka kuangalia kwenye moyo wako ana nafasi kubwa kiasi gani. Kama atagundua kwenye moyo wako Mungu umemweka nafasi ya pili, baraka kwako zitakuwa zinakuja kidogo kidogo sana, kwa sababu anajua huyu nikimbariki ataondoka kabisa, kwa sababu hela ina tabia ya kushika moyo. Sasa hivi tu na kampuni kako kadogo kadogo, kanisani unakuja mara moja moja. Mungu akikupa kampuni kubwa, huonekani kanisani. Kwa nini? Na wakati mwingine unahisi ni kazi ziko nyingi. Yeah, ni kweli kazi nyingi. Lakini mbona mara kwanza ulikuwa unamtafuta sana Mungu? Ulikuwa unamtafuta Mungu kwa sababu ya vitu au ulikuwa unamtafuta Mungu kwa sababu unamtaka Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Baraka yoyote ambayo Mungu analeta kwenye maisha yako ikichukua nafasi yake, wewe una uhakika hiyo Mungu ataitaka hiyo baraka. Kwa hiyo chunga siku zote kwenye moyo wako ni nani umemweka namba moja. Chunga siku zote kwenye moyo wako ni nani umemweka namba moja. Na kama hicho kitu umekiweka namba moja, kuna siku tu Mungu atakwambia ukitoe sadaka hicho kitu. Mimi nakuandaa mapema, kama kuna kitu kipo kama una kitu chako umekiweka namba moja, anza tu kukitoa moyoni mapema. Mungu anaweza akakitaka na itakusumbua kama hujaandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu kingine alichokuwa anatafuta kwa Ibrahim hapa, alikuwa anatafuta utii. Alikuwa anatafuta utii. Kwa sababu neno la Mungu linasema, ukiendelea kusoma hiyo mistari, anasema kwa sababu umeitii sauti yangu. Mungu akaapa, akasema hakika yangu kukubariki nitakubariki. Ni mara chache sana Mungu anaapa. Ni mara chache sana Mungu anaapa. Na ukishaona Mungu ameapa, unajua kuna tofauti ya ahadi na kiapo. Mungu anaweza kusema nitakubariki. Alimwambia Ibrahim mara kwanza wakati anamtoa ule wa Kaldayo, nitakubariki. Lakini this time anasema hakika yangu kukubariki nitakubariki. Manake ameapa. Kwa nini anaapa? Ameapa kwa sababu ameona moyo wa Ibrahim. Haijalishi wa Ibrahim nimekubariki na kondoo na kila kitu, lakini bado hujaniacha. Lakini nimekubariki pia na mtoto, lakini bado hujaniacha, umezidi kunipa nafasi ya kwanza. Sasa anasema hakika yangu kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta kumbariki Ibrahim, lakini hana uhakika nikileta hizi baraka kwa Ibrahim ataweza kuhendo, moyo wake hautaniacha. Moyo wake hautaniacha. Kwa hiyo Mungu anapima ndani ya mioyo yetu. Je, nikikubariki utaendelea kuniabudu kama kawaida? Unaona Ibrahim anamtoa na Mungu anasema kwa kuwa umefanya jambo hili, hukunizuilia mwanao. Alafu anarudia anasema mwanao wa pekee, hakika yangu kukubariki nitakubariki. Lakini sio tu hivyo tu, anasema na uzao wake, anataja baraka hadi kwa ajili ya uzao. Kuna watu sasa hivi hawastruggle kwa sababu ya baraka ambazo watoto wao, wazazi wao walizipata. Kwa sababu anasema hakika yangu kukubariki nitakubariki, lakini ile baraka haitaishia kwako Ibrahim. Fikiri tu sadaka tu hii moja ambayo Ibrahim ameitoa this time haiishii tu kwake, ila inaenda hadi kwa uzao wake.
Yaani watoto wake wataanza kuona hawa struggle, hawapambani. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka ambayo Ibrahim aliipata. Na hiyo baraka aliipata wapi? Alipomtoa Isaka. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawatembelea kwenye hii madhabahu. Kuna watu ambao Mungu anawatembelea na kitu ndani yao ambacho wataanza kukisikia ni hali ya kuomba, lakini kitu kingine ambacho watakuwa nakisikia ndani yao ni hali ya kumtolea Mungu. Na kama wakijifunza kutii, kuna mlango mkubwa ambao utafunguka juu yao. Biblia inasema Ibrahim alipotoa chakula, Mungu akatamka kwa baraka ya uzao. Lakini Ibrahim pia alipomtoa huyo Isaka, Mungu akatamka kwa habari ya baraka zake, lakini na kizazi chake. Kwa kuna watu ambao Mungu maisha yao anataka kubadilisha kabisa. Kwa hiyo kwenye huu mwaka kuna maisha ya watu ambao Mungu anataka kubadilisha kabisa. Historia zao ziwe nyingine kabisa. Lakini Mungu hawezi kubadilisha maisha yako hasa ya kiuchumi kama hutajifunza kutii maagizo anayokupa, hasa ya kumtolea sadaka. Hasa ya kumtolea sadaka. Unaweza ukasimama hapo ulipo